Cha Tarime Nguvu Moja, na sisi tunapatikana hapa hapa mjini, na Mama Merinda ni mwanachama wetu toka alipata tatizo hili, tuko hapa tukishiriki naye kwa shida na raha. Kwa nini tunasema tumeshiriki naye? Ni mwanachama wetu mpendwa sana, na ni mtu ambaye kwa kweli hujitoa sana kwetu, lakini vile vile sisi wanachama wetu wote tunawapenda, huduma tunazozitoa si pamoja na kwamba ni kikundi cha kusaidiana, lakini sisi ni kikundi ambacho tumejipambanua sana kwa wilaya yetu hii. Sisi tunadili na mambo mengi mengi sana, si kuhudumu tu ya kumbe amefiwa, hapana. Tunashiriki vile vile kutoa misaada mbalimbali. Kwa mfano, kwa mwaka jana tulitoa misaada kwa wanafunzi waliofanya vizuri waliopata division 1 ya pointi 7 na 8, tuliwapa zawadi. Kwa mkoa mpaka Tarime kule vijijini tulifika na tuliwaia tukawapa zawadi zao. Lakini kwenye hospitali tunatoa misaada kwa wagonjwa, na ni mipango yetu ambayo tumejiwekea kusaidia, na bado tuna mipango mingi ya huduma za jamii. Tuna mpango kujenga library ya kusaidia watoto wa Tarime wapate eneo la kusoma. Kwa hiyo tumejipambanua sana kusaidia, lakini vile vile tunajali sana jamii ambazo zina matatizo, na tulikwenda Turwa vile vile. Turwa kuna watoto wale wenye nini wanaitwa mahitaji maalum. Tulikwenda tulikusanya nguo zetu na vitu vyetu vingi, tukawapelekea, tukawavalisha na kuwasaidia sabuni na vinginevyo vingi na chakula. Kwa hiyo ni kikundi ambacho tumejipambanua sana. Tunapatikana Tarime nimesema, lakini tuna watu wengi ambao tuko nao na kikundi ambao ningependa sana mwafahamu, lakini kwa uongozi tu niseme tu, mimi ni makamu mwenyekiti na mwenyekiti wangu anaitwa Chacha Heche, na kikundi chetu kama mlivyosikia, hatuna itikadi ya vyama, hatujali sisi tena ukabila. Sisi tuna makabila yote tuko nao kwenye kikundi chetu, tuko 175. Huyu mzee mnamuona hapa, mzee Mang'enyi, yeye ni mhasibu wetu. Huyu amesomea mambo ya uhasibu, alikuwa mhasibu wa jeshi, tukasema kana ikuja tufu mambo ya fedha, tutunzie wengi mambo ya fedha. Niko na Mr. Meo, ni mjumbe wa huduma za jamii na katibu wa huduma za jamii Hermani, mtoto wa Riziki. Na huyu Maburugi, huyu ni injinia, huyu ni kamati tendaji, mambo yote ya msingi, mipango ya kikundi chetu, tunapokosea anaturekebisha, japo aishi hapa, lakini sisi tunaishi kimtandao, tunafanya mikutano yetu kwenye simu zetu, tunajadiliana, tunaweka conference, tunaongea, tunamaliza matatizo yetu. Mmemwona mheshimiwa hapo, mheshimiwa wetu Mr. Komote, huyu ni mjumbe wetu mpendwa sana, na vile vile ni mlezi wetu wa kikundi chetu na ni mjumbe kwenye kikundi chetu. Kwa kweli yeye anashughuli sana mambo mengi ya msingi. Tukitaka misaada kule halmashauri, tukipeleka si misaada popote, labda tuwasiliane nao watujue tunakwenda wapi. Kwa hiyo sasa mkurugenzi ana taarifa zetu zote. Juzi tulikuwa na mpango wa kuchukua ukumbi wa halmashauri pale Tarime uwe ofisi yetu, lakini kwa bahati nzuri juzi hiyo hiyo tukakuta akaunti yetu imependeza, tukanunua nyumba. Kwa hiyo tumenunua nyumba milioni 40, tunaiandaa sasa kwa ofisi yetu, lakini tuna mpango kutengeneza hosteli kwa ajili hata watu wa dini wanataka kuja na wageni wao, watakuwa wakifikia pale kwa bei rahisi. Ndio mpango wetu, tunanunua nyumba kuandaa kitu kama hicho kiwe kwa urahisi zaidi. Haya, huduma ya kumhudumia huyo mwanachama wetu. Matenti mnayoona haya, vitu vyote mnavyokana ni vya kwetu. Mnipigie makofi. Tuna matenti 10, tuna viti vingi vya kutosha. Kwa hiyo sasa ikipata tatizo tu tunamhudumia, lakini tunamhudumia kwa gharama ndogo. Tuna wanachama wetu wakifiwa baba mama na nani, akihitaji matenti tunampunguzia bei kidogo. Ili nini? Hizi pesa tulikopa kwenye kikundi, sasa labda turudishe zile fedha. Sasa tukisema tutoe bure kwa mwana kikundi, tunalipaje ile matenti na vitu ambavyo tulikuwa tumevinunua hivi karibuni? Kwa hiyo tunaamua tuwachaji, na ni hela ndogo sana tunawachaji. Kabla sijasema tunamkabidhi nini, maana nilikuja juu jana, nilikuwa hapa nikasema naomba mtukabidhi msiba huu, mnasemaje? Lakini nikasema nikaongea na Mama Melinda, lakini mwisho siku wakaja Wasimbi toka nizidi mdomo, Wasimbito kaniambia msiba huu naomba utuachie sisi. Sasa zingine zenu sasa baada ya mtuletea matenti haya na viti, basi na mmejumuika nasi hapa, basi tukishindwa tu tutaomba msaada. Nimekaa toka jana mpaka leo sasa hivi sijaombwa hela yoyote. Kwa hiyo tumemwandalia vitu vyake. Lakini kabla sijasema mengi, nilikuwa naomba nitoe salamu za mwenyekiti wetu Mr. Heche, Chacha Heche. Ni mwenyekiti, mimi ni makamu wake. Nisiposema hili sitamtendea haki na atanigombeza, ama ameshanipigia simu kweli kweli hapa. Naomba nisome. Kwanza Wakristo, salamu zangu wakati ukizungumza ni muhimu sana. Anasema Mama Melinda, nakupa salamu zangu za pole pamoja na wanatarime Nguvu Moja wote. Kwa bahati mbaya sasa sana kuwa tumepata misiba yote miwili nikiwa nje ya nchi kwa majukumu yasiyoepukika. Ninakutia moyo katika wakati huu mgumu kwa niaba yangu na familia yangu na kwa niaba pia ya kundi letu ambalo wewe ni mmoja wa wapiganaji msiorudi nyuma katika kundi letu. Na kutia moyo mkuu na uvumilivu katika wakati huu. Na nikirejea nitafika kwako ama kwa maombi pamoja na familia yako. Mungu akupe nguvu katika wakati huu. Neno la Mungu pia katika Zaburi 23 likutie nguvu na liwe ukiri wetu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe upo pamoja nami. Semeni amina. Haya amesemwa na Mwalimu Chacha Heche, mwenyekiti wa Tarime Nguvu Moja. Nilikuwa napo tu niyaseme, na maana tulikuwa na msiba juzi kule kwa Mzee Gachuma, ni wanachama wetu, tulikuwa na Eliza na Noela. Sasa tena tumeunganisha tena kuja hapa. Tunasema sisi hatuchoki na tuko imara. Tunachotoa kwa mfiwa wetu. Mfiwa wetu sisi kwa utaratibu wetu tutamkabidhi shilingi 2,600,000. Lakini tutakata kidogo kama 200,000 hivi, yeye achangie matenti na viti, turudishe mkopo tuliokuwa tumekopa kwa wanachama. Wanachama change tumewakopa wao ili vitu vile kutuingiza nini? Kutuingizia pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba Mr. Komote kwa nafasi ya kundi letu atoe neno moja tu kwa watu hawa. Karibu.
Nakushukuru sana makamu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Ndugu zangu, mkiniona mimi, lakini tumie nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti kukushukuru kwa namna ambavyo umeelezea vizuri sana. Mimi nitumie nafasi hii kutoa pole sana kwa mama kwa kumpoteza binti yake, mimi binafsi na familia yangu, lakini pia na kwa niaba ya kikundi chetu pia kama ambavyo umesema, na kwa niaba ya halmashauri. Na nitoe tu salamu pia za katibu wetu. Naamini mwenyekiti angesema, lakini katibu wetu wa kikundi hiki ni Noela Gachuma, kama mnavyofahamu, naye pia ana msiba mkubwa tangu juzi ile, wiki nzima tumekuwa pale, na naamini bado wanaendelea kupokea wageni, naye anawapeni pole sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, nakushukuru sana, asante.
Basi asante. Basi naomba Meya, hebu tufanye zoezi la uwazi wanaotaka kujiunga nasi. Sisi hatupigi debe hapana, lakini unataka kujiunga nasi uje na milioni 1 mkononi umeshikilia. Karibu sana.